Marubani wa shirika la ndege la Kenya KQ wameendelea na majukumu yao leo baada ya kuwa kwenye mgomo tangu mwishoni mwa wiki iliyopita. Chama cha marubani wa ndege nchini Kenya KLPA kimefuta notisi yao ya mgomo kufuatia uamuzi wa mahakama ya ajira na mahusiano iliyowaamuru warejee kazini. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amesema mgomo wa muda mrefu wa marubani hao ungeweza kusababisha KQ ifungwe kutokana na kupoteza zaidi ya shilingi milioni 300 za Kenya kwa siku. Marubani hao walianza mgomo Jumamosi iliyopita wakishinikiza shirika la KQ ambalo ni mwajiri wao lirejeshe michango yao kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii baada ya kusitisha kiwango kilichokuwa kikitolewa likidai kuwa limeyumba kiuchumi kutokana na janga la COVID-19. Licha ya marubani hao kutii amri ya mahakama na kurejea kazini kuanzia leo asubuhi, kesi iliyowasilishwa mahakamani na chama chao itaendelea kusikilizwa.